Mama kwema?
Kwema.
Hali gani?
Safi.
Pole.
Ya nini? Ya nini?
Mmetoa suluhu.
Ha. Sisi mechi tushaimaliza kule, hapa tuna relax hapa. Walikuwa si ndio mpangilio wetu. Tarehe 30 tuna mechi nyingine Tabora.
Tarehe 2 mnaanza.
Tuna Azam. Sasa mechi tulishamaliza kule, hapa sisi tulikuwa tumekuja kurelax tu. Hapa tumekuja kurelax, hamna shida. Ndio.
Watu wanasema huko eti leo meneja akajichanganya, meneja yenu yule Pantev.
Meneja hajajichanganya. Amepangilia mpaka kwa sababu meneja kikosi kilipanga kwamba tunapoenda kule kikosi tumalize mapema mechi. Sasa tumeshamaliza mechi, kwani shida iko wapi tena? Hamna shida.
Watu wanataka eti mpate magoli mengi.
Ya nini? Ya nini?
Kwa sababu kule mlimpiga 3.
Tulimpiga 3 tukamaliza mechi, tulimaliza.
Sasa watu
Tuna mechi zingine za kucheza za ndani. Kwa hiyo lazima tuangalie na mechi za ndani. Kwa hiyo kule tushamaliza. Kulikuwa kuna shida gani tena? Mechi umeshamaliza kule. Hapo unafanya kitu gani?
Wewe binafsi yako matokeo umeyapokeaje?
Mimi nimepokea vizuri. Nimepokea vizuri kwa sababu mechi tulishamaliza. Tumeshaingia kwenye makundi. Kwa hiyo shida ni nini? Tunasubiria kuingia kwenye tupige mechi za ndani basi. Umeona walivyokuwa na relax. Hapo kulikuwa na shida aina yoyote. Sisi tu ndio mpangilio wetu kwamba tunapoingia hapa tu relax, tukisha relax basi watoto wacheze vizuri.
Juzi nimeona Hashim Ibwe anasema anawatamani kama ndio mmecheza hivi kwamba atawapiga kweli hiyo tarehe 2.
Nani?
Yule msemaji wa Azam.
Azam ameenda kucheza na watoto wadogo KMK pale.
Hashim Ibwe.
Hata mimi nikiingia uwanjani na mimi mwenyewe nacheza mpira.
Kumbe
Mimi mwenyewe nafunga.
mwana KMKM.
KMK nafunga. Si ni mtu mzima mimi wala si ni watoto. Sasa wale cheza na watoto. Angekuja kucheza na watu wazima kama si hapa.
Unamwambia nini?
Nani?
Hashim Ibwe atawatandika hiyo tarehe 2.
Anasema kwa ajili yetu sisi. Andika sisi.
Mechi na Azam.
Anajivunia nani? Anayejivunia naye ni nani? Yupi anayejivunia naye?
Feitoto.
Feitoto. Feitoto ana nini? Feitoto kuna nini? Feitoto. Subiri. Feitoto si wa kwetu? Feitoto wa kwetu.
Wa kwenu yule.
Yule wa kwetu. Feitoto wa kwetu.
Haya bana mama, asante sana.
Haina shida.